Hello, mambo vipi? Naitwa Dr. Stanslaus Luwanda, ni daktari wa magonjwa ya binadamu, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vinne mpaka sasa. Na leo ningependa nikushauri au nikukumbushe kitu muhimu ambacho unatakiwa ukizingatie katika maisha yako. Unapopitia nyakati ngumu katika maisha yako, ni vema ukajifunza au ukatambua ni jinsi gani unatakiwa uongeze thamani kwenye maisha yako. Kumbuka nyakati ngumu zipo katika maisha yako, sio kwa ajili ya kukutesa pekee, bali pia zinakupa fundisho ambalo ukiwa makini ukalizingatia, utagundua kuna a new lesson inaongezwa katika maisha yako. Kwa hiyo utakapoweza kutambua kipengele hicho, maana yake utakuwa kwenye safari ya ku-add positive new value katika maisha yako. Na ili uweze kuongeza thamani katika maisha yako, kuna vitu vitano ambavyo unatakiwa uvizingatie kila siku. Ukikipuzia hata kimoja, utaona kuna madini fulani yanapungua, utaona kuna nyakati ngumu nyingi sana zinazidi kukusumbua kila siku. Utakuwa na msongo wa mawazo, utashindwa kuwa na ufanisi mzuri kazini, mahusiano yako hayatakwenda vizuri, na hata mazingira mengine au engo nyingine zozote zitakuwa hazikwendi vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana kuongeza thamani katika maisha yako. Sasa utafanyaje ili uweze kuongeza thamani chanya katika maisha yako? Kitu cha kwanza, lazima uwe na malengo ya kila siku. Malengo ya kila siku yanakufanya usiweze kupotea na kusahau vitu vya msingi unavyotakiwa kuvikamilisha ndani ya hiyo siku. Kwa hiyo remember to have daily goals. Hii itakusaidia usiweze kupotea au kufanya vitu ambavyo haviko kwenye plani yako. Kitu cha pili ambacho lazima ukizingatie, kubali kubadilika. Be open to change. Unapokubali kuruhusu mabadiliko yaje katika maisha yako, maana yake unafungua fursa mpya ya akili yako kujifunza. Utajifunza vitu vipya kila siku. Utajifunza jinsi ya kukabiliana na changamoto mpya kila siku in a positive, productive, changed way. Kwa hiyo be open to change, na hakika utaongeza thamani katika maisha yako. Kitu cha tatu ambacho na chenyewe ni cha muhimu ili kuongeza thamani, usijilinganishe wewe na wenzako katika mtazamo chanya. Yaani watu wengi wanapopitia nyakati ngumu katika maisha yao, wanaona kwamba wamepotea au wamesahaulika. Kwa hiyo wanachofanya, wanaanza kujilinganisha na watu wengine. Sasa kujilinganisha sio kitu kibaya, lakini inategemea ni jinsi gani unavyojilinganisha. Watu wengi wanajilinganisha kwa mambo mabovu. Mbona yule amefeli? Mbona yule ameanguka? Mbona yule hajapata kitu fulani? Kwa hiyo remember kwamba do not compare yourself with others in a negative way. Ukifanya kosa hilo, hakika utaona nyakati ngumu zitakuendesha sana na utapoteza thamani kuu na ya muhimu kila siku katika maisha yako. Kitu cha nne ambacho na chenyewe unatakiwa ukizingatie katika maisha yako, fanya kitu kizuri ambacho you are very proud of. Hebu jiulize wewe unapopitia nyakati ngumu katika maisha yako au katika mahusiano au katika eneo la kazi au katika biashara au sehemu yoyote ambayo ni ya muhimu. Je, ni kitu gani kizuri unachokifanya ambacho nasema kweli unajisifia, you are proud of? Kwa hiyo jiulize swali hili na hakikisha umekitafuta na umekitambua hicho kitu ili uweze kuhakikisha unaongeza thamani katika maisha yako, lakini katika siku yako. Kwa hiyo do what makes you feel good and adorable. Hakika utaongeza thamani yako na nyakati ngumu zitabadilika kuwa fursa za kujifunza na kuongezeka. Na kitu cha mwisho ambacho unatakiwa ufanye ili uongeze thamani katika maisha yako au thamani unapopitia nyakati ngumu, jifunze kutafakari hatua zako unazozipitia kuelekea mafanikio yako. Kwa hiyo tafakari ni kitu cha muhimu. Sasa watu wengi wanapopitia nyakati ngumu katika maisha yao wanafuta kabisa swala la kufanya tafakari binafsi.
Wanaondoa kabisa uwezo wa kujitathmini, wanaona kama wameachwa, wanaona kama wametengwa. Kwa hiyo usifanye kosa la kujidharau na kuruhusu akili iweze kutawaliwa na kushindwa kupata nafasi ya kufanya tafakari vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana uwe na muda wa meditation ili kuangalia safari unayoelekea, mafanikio unayoenda kuyachukua au uliyoyapata, je, yanaongeza thamani au la? Ukiona unakosea kufanya tafakari wakati unapopitia nyakati ngumu, jua nyakati ngumu zitakuendesha sana na utakuwa mtumwa kwenye hizo nyakati ngumu. Ninatumaini katika hivi vitu vitano ukivizingatia vizuri, ukakisimamia kimoja hadi kingine, hakika utaona nyakati ngumu kwako zinabadilika kuwa fursa, na that's why and that is the meaning of being the change. Kwa hiyo hakikisha unapata nakala ya kitabu hiki kinachoitwa The Change: Overcoming Tough Times with a Positive Mindset, ili ukaendelee kujifunza, ukaboresha afya yako ya akili, lakini ukajue ni jinsi gani unaweza ukapambana na nyakati ngumu katika maisha yako bila kuathiri thamani yako in a positive, productive, changed way. Naitwa Dr. Stanslaus Luwanda. Unaweza ukanifuatilia mitandao ya kijamii Instagram kila siku kwa kujifunza na kukumbuka vitu muhimu ambavyo ninakushare na wewe ili ukabadilishe maisha yako na ukastawi. Be the change of yourself.